Nini bwana unanichosha bwana? Ah.
Geukia huku sasa.
Ah.
Wewe.
Mm. Ah. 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 Tino. Tino. Njoo. Kwanza nafikiri muda umefika wa mimi kwenda kazini. Kwa hiyo ningependelea wacha niwahi kazini, nitakaporudi basi mambo yatakuwa poa. Changamka, sawa? Usijali. Unaelewa eh? Ehe, haya niambie. Ungependa nikuletee zawadi gani nitakapotoka huko kazini?
Zawadi yoyote mimi kwangu zawadi.
Oh, wow. Nitakuletea big bomb. Big.
Big Boom mimi umesikia mtoto.
Basi kisambusa.
Sambusa mimi umesikia mwanafunzi mpaka ni sambusa.
Yeah. Ah, nishajua utaka zawadi gani. Wacha niende alafu nitakuja na zawadi yote uipende basi.
Unachelewa uvaa uondoke.
Chumu kidogo.
Bwana unachelewa buvaa huko.
Mchumu. Eh? Saa ngapi? Sawa.
Halo. Mambo. Wacha nikumisi. Uko wapi kwani? Sasa nikwambie kitu. Njoo basi nyumbani, yule mshikaji kashaondoka hapa, yani mwenyewe hata simuelewi, kaishia tu kunichezea chezea hapa. Yaani ndio hivyo kama unavyojua namna gani namna gani. Eti baadaye eti anainuka hapa nyaga anaenda kazini. Bwana Nesi, nishakwambia yule kwamba mjomba afanyi kazi. Yaani mimi ndani naishi naye tu kama ni kakaangu. Kwa hiyo njoo hapa tumalizane. Kweli hapo mimi ndo ninachokupendea ni mkaka. Poa basi njoo, mimi nakusubiri hapa, nina hamu kinyama. Mtu mwenyewe kwanza asimamishi wewe, usimuogope. Mivichwa yake yote saba isimami, yani ukiona tu naishia ni kulala tu chini. Haya poa. Yaani mpenzi wangu paka.
Mm.
Kwa kitu hicho kuja ukiona leo. Ah, sitakuja kutarajia tena yani.
Mm.
Na ndio maana nakuganda kama ruba na sitokuja kukuacha nikikukuta na mtu mwingine. Chana nalo.
Itakuletea balaa.
Ah, chana nalo kama ile jitu langu ile. Likija hapo linaishia kunichezea tu na kuniacha na maumivu yangu. Na nashukuru umekuja.
Mm.
Umeyatoa yote. Ye likija hapo linaishia kunichezea tu na kunigusagusa kimoja tu chali. Yaani ndo kama jana limetoka huko kambwembwe. Mimi dhana labda likija hapa ile ile. Ai, lilivyolala basi.
Mm.
Tafikiri kaa dubu yani.
Mijitu ile mimi naijuaga ile mijitu.
Kanikela.
Mimi naijua, tunaishi nao mtaani kibao.
Ndio mimi nakupendaga mpenzi wangu wewe yani.
Mimi si unaona au penye sijatumia vumbi yani, afu ile show yenyewe yani ndo kwanza naanza yani. Yani ndo kwanza naanza yani.
Yaani ndio nakupendaga.
Hapa penyewe bado yani ndo kwanza yani.
Sasa usiwaze.
Ile tela yani movie yenyewe bado yani.
Yaani sasa hivi likija likishia tu kunichezea.
Utaenjoy.
Ah, mbona nakuita unakuja tu hapa.
Mtoto mkali kama unataka upate show zenyewe yani, show zenyewe. Show za kibabe.
Yaani najuta kuwa na lile jitu.
Sasa nini sasa naye? Hilo busu lako ukinipa unaona na faidi.
We mshamba eh?
Sasa ushamba nini?
Yaani umechukua kwa mbwembwe mke wangu. Unakuja wewe wewe mwenyewe na mitepe yangu mimi kula viazi. Nimekuagiza viazi mimi.
Yesu.
Hivyo umeona ukileta hivi viazi na wewe kwangu na thamani gani kwanza?
Sasa si uniambie zawadi yote.
Yaani kwa mtu mwenye vituko ni vituko. Ndani uniletee vituko mtu mwenyewe kwanza upo. Unaishia tu humu ndani kukaa kama mtu na dada yake. Ufaji lolote. Alafu unaenda kazini unarudi unaniletea viazi mimi.
Taratibu basi naye taratibu bwana mpaka sasa mpaka kila mtu ajue kama tunagombana bwana.
Taratibu nini bwana? Ah, sasa niletea viazi kuniletea viazi mie. Sasa mtu mwenyewe usimami usinichanganye kichwa.
Ah, tena nakuheshimu. Ah, hata kama nimekukosea basi haina sababu ama mamlaka ya wewe kufika mahali kunitukana kunikejeli mpaka hata majirani najua. Basi kama wewe unajua swala si uvumilie ukae kimya.
Yaani nje kwa kupita unaonekana mwanaume wa maana, mwanaume wa maana, lakini hawajui tabu unayopata mimi ndani humo. Hivyo na wenzangu kabisa ukienda huko nafanya hivyo hivyo au
Tena nitakupiga. Usitaki kunipanda kichwani nitakupiga.
nipige tu. Lakini uko lako nishakwambia mwenzangu waka shachoka.
Nitakupiga usitaki kunipanda kichwani. Na mimi nimechoka vile vile.
Na mimi nimechoka kila siku sitaki.
Si umetaka basi, si umetaka zawadi.
Sitaki, sitaki kula mwenyewe viazi vyako, usinichanganye mie. Mtu mwenyewe usimami kwanza, hebu shika miviazi yako nenda na miviazi yako huko. Unajivunia na mke na mke na mke na mke. Ungekuwa na mke ungekuwa unaniacha mimi kila siku hapa na maumivu yangu mie.
Da. Lakini sasa Tina, yani kweli kasoro yangu ndio ikufanye basi ndio unyanyapae kama hivyo. Kwa nini lakini? Yaani basi unanitangaza mpaka majirani wajue kweli kama mimi sisimamishi, imekuwa tatizo.
Kumbe unajijua mwenyewe kasoro yako.
Imetokea mimi juzi nimekwambia tu pale niko nimekunywa pombe ime nini imepitiliza tu. Ubaya uko wapi?
Umekunywa pombe? Unakunywa pombe wenzao wanakuwa wanajikojolea. Mbona kujikojolea hapa? Yaani unajua pombe bado unanifanyia mimi makusudi wewe mwanaume, nimechoka.
Nini nini?
Ah! Nimechoka.
Unaniumiza.
Umia tu vizuri. Nimechoka kuishi na mtu naishi na mwanaume kaka kakaangu. Alafu ukitoka huko unakuja kwa mbwembwe mke wangu. Na utaishi hivyo hivyo, ngoja wenzio waje wanaojua waje kunifaidi. Alafu utabaki hivyo hivyo mke wangu mke wangu. Huo ni hata aibu. Nywele hizo kastili wa ile kubuu. Toka hapa.
Kwa hiyo viazi tena huvitaki tena.
Nitoke mbele yangu, viazi viazi sina shida ya viazi. Kawapo wanaokuweza.
Basi nisamee, nimekosea mke wangu. Yasikutoke maneno makubwa, mwisho tukagombana zaidi tukaumizana. Nisamee bure, chukua viazi hivi hapa, kaangiza hapo tule.
Nikwambie kitu sasa. Hivyo viazi kaviweke kule chini, afu mwenyewe naomba nitokee hapa mbele. Nitakuja kutapika bure.
Unatapika vipi? Unanitapika mimi vipi?
Yaani nitakuja kutapika mwanaume unaojiamini. Mimi na tumekaa miaka mingapi hapa?
Ah.
Hata mimba ya uongo hajakukwambia kwamba mimi nina mimba.
Mimba uongo mbona nao nipi mimba hiyo?
Bwana toka bwana. Nimekwambia sitaki.
Na sitaki.
Sasa nikupa mimba mimi mwanamke.
Mimi sitaki.
Basi ndio toka na viazi yako.
Na si utoke.
Sitaki.
Na mimi sitaki.
Ah. Haya kaa sasa nione kama una faidi. Kila siku korofi tu ndio maana usimamishi. Mshenzi mkubwa sitaki.
Tina tagombana. Mimi sipendi unajua.
Yeah.
Sipendi. Alafu tabia kila mtu aone kwamba hapa mpaka mtaa mzima wajua kama sitagombana na mimi sipendi. Kama umechoka bwana usiondoke. Asimamisha, simamisha, wewe unasimamisha. Wewe chizi eh? Ah. Jamani. Mbona fezea hizi? Sikai kwa raha. Nikapumua. Tatizo nini? Jamani. Kosa langu mimi kweli. Kwa sababu kweli jogoo aende haruki mtungi.
Lakini Tina, si univumilie, univumilie, yaishe ya mambo yanapita tu. Mimi nimekwambia nitakaza kaza leo nitatafuta basi hata daktari atanitibu. Wewe hutaki kunisikiliza, unanikimbia, unanitangaza, unaniimba. Maisha gani jamani haya?
Kwa hiyo Mayo, yaani mimi mwenzio nimekuelewa mpaka nimekuelewa basi. Alafu kwa ule mjinga naoishi naye pale nyumbani lile jitu langu. Yaani sijalielewa hata kidogo. Yaani mimi nimekuelewa, nataka tuje kuishi hapa.
Wewe njoo ondoa shaka, humu kwako ndo madhao humu ndani asumbui mtu yani. Wewe unajua baba kaniachia urithi mbili.
Ila nakupa siku hizi niachie mimi hilo swala.
Yaani tatizo unajua ulizingua wewe. Tumesoma wote tufanye eti nashangaa unaniacha na kula ile gobole. Wewe umelipendea hela ile gobole au mtu mwenye ndo hivyo maskini. Yaani kama mimi tu. Umempendea nini kwanza ile gobole?
Basi sawa Mayo. Ngoja niliwahi jogoo langu lile lisilowika pale nyumbani. Maana hapa nazugazuga saa zingine nalikuta limetuna hilo, ngoja muda ufike. Kuwika liwiki.
Fanya hivyo, mimi nakusubiri humu kwako mbona?
Haya poa.
Ondoa shaka.
Haya fresh, ngoja nikuache.
Wewe ndo mama mwenye nyumba. Yaani nyumba yako. Ondoa shaka.
Sasa mke wangu unataka uondoke, unataka uende wapi?
Nimekwambiaje naondoka. Nimechoka kuishi leo mwanaume. Wewe mwanaume kichefuchefu wewe.
Ukifanya hivyo utakuwa unanikosea. Tena haki ya Mungu mimi na hapa. Jamani, kwa nini unataka kunikosea lakini hivyo mke wangu? Kwa nini unanisumbua hebu?
Naomba naomba niache umesikia?
Mbona hutaki kunielewa?
Wewe mwanaume nishachoka kuishi na wewe. Mwanaume gani wewe? Kila siku mimi kwangu kwa mula mateso. Mwanaume mzima kwanza mwanaume usimamishi.
Ah, jamani.
Jamani!
Mbona jamani kweli.
Majirani! Hebu kwanza mwanaume usimamishi.
Mbona unanitangaza?
Nisiondoke kwa staili.
Acha bwana mambo.
Kuna raha ya kuondoka.
Hebu nisikize basi. Nisikize basi kwanza. Nisikize basi kwanza. Tulia, usiondoke mke wangu. Mimi nakupenda vizuri eh. Afu ya matatizo mengine madogo madogo yanaisha mama eh. Mimi niko tayari niende hospitali, yani nikatibiwe. Mambo vizuri majirani wenyewe wasijue. Baki hapa mama. Mimi nakupenda katika kweli, mbona hutaki kunielewa lakini?
Nimekwambiaje kuna raha ya kuondoka usimamishi.
Mimi sikubali bwana. Hebu nitimizike. Ah! Tina! Tina! Ah! Hapa kuna mtu kaniona kweli hapa? Eh? Jirani? Kwa jirani umenisikia au kama mimi nachekwa nafukuzwa? Eh, sio mimi. Da. Yote kwa sababu tatizo Kambale, Kambale kaka Kambale. Tina! Wewe Tina!
Wewe vipi bwana?
Unaweza kuniambia unani? Wewe ninapongea na wewe swala nyakali.
Watulia kwanza, tulia.
Usijatulia. Nimekuta unataka kuniambia tulia. Unataka kuniambia unani yako? Unataka kuniambia unani yako?
Watulia.
Nikwambie. Wewe, wewe, dharau sipendi.
Sasa nikwambie.
Wewe sio nikwambie. Wewe, yaani mwanaume malaya mshenzi.
Watulia. Tulia.
Usiniambie tulia. Huyu mwanamke wako wewe. Huyu si mwanamke wako.
Watulia.
Unajivunia wewe.
Tulia sasa, tulia.
Unajivunia.
Watulia.
Unajivunia na kumlinda. Na unajivunia.
Tulia basi.
Hivyo niambie kwanza.
Hebu niache.
Unakotoka? Unatoka vipi huko?
Unajivunia wewe. Usiniambie
Watulia.
Nakuuliza unatoka vipi huko?
usiniambie.
Wewe mwanamke anakuwa si ndio? Unataka unichanye nguo yangu si ndio wewe?
Wewe! Naomba niache.
Hebu niache. Nakuuliza.
Tulia nikuoneshe.
Kwenye maisha hakuna kitu nafurahi kama mtu kuwa na uvumilivu. Na siku zote maisha hayana haraka. Kama Mwenyezi Mungu anaamua kukupangia mpango ufanikiwe, au unafanikiwa. Kama mimi unavyoniona, nimeachwa, nimechukua, nimeachwa, nimechukua. Toto kama wewe, wewe sijui sio kama Msomali hivi.
Ila baby, nikwambie kitu. Msije tena mkarudiana.
Ah, wapi we? Mimi?
Hey, nikiwakuta humu ndani hakulaliki, hakupikiki, hakushikiki. Sasa tena mnakutana huko vibabarani, mpenzi wangu kweli?
Sio kwangu. Yaani yule mwanamke amenichefua. Yule akunitangaza mimi.
Mtaani kote wanajua hapa. Eti oh, kambale wako hajui kucheza, hajui kuruka, hajui kuruka.
We.
Eti yule akuniambia mimi sisimami kweli. Mimi nilikuwa nampima tu. Mjanja nikapita kushoto, ndio baada ya kupita kushoto huku nimetoka kwa daktari, maana nilipita katikati. Nikaingia bondeni, nipanda juu. Hii najikuta hospitali hapo Ruvuma Hospital. Ha?
Hapo mimi nakupendea mpenzi.
Pale si ndio nikakutana na daktari bingwa. Akaniambia acha ufala wewe, una milioni hapo.
Wacha.
Na mimi sikujifunga kwa sababu afya ndio kila kitu.
Kweli?
Nimetoa nimepata tiba sasa hivi na enjoy nakula vitoga na wewe.
Na mtoto mdogo.
Nakula vitoga kama Mayele.
Eh?
Nakula vitoga.
Wacha wewe. Eh?
Mayele mbaya. Vipi hapa? Kama kuna msiba hapa. Ha?
Nani huyo?
Nani? Yuko?
Huyu hapo muone. Huyu hapo muone.
Ah, huyu. Huyu si ndio yule nilikwambia marehemu paka wetu. Alikuwa kama mfanyakazi wangu wa ndani huyu.
Naomba unisamehe nirudi kwangu. Najua nimekukosea kutia aibu mbele za watu. Najua nilikosa.
We, shi hapo hapo.
Naomba unisamehe.
Nikusamee na nini? Wewe siku unasema unataka unajisifu. Unakwambia unataka vitu shapapi. Vitu vimekomaa vimekwenda shule. Si ndio unataka wewe?
Sasa mimi nitaenda wapi? Nyumbani kwenyewe wamenitimua, wameniambia nirudi huku.
Nenda kwa mashujaa. Tina wewe hapo. Kitu ambacho kwamba ukijui uko umekosea sehemu moja ndogo tu. Ndio maana unaambiwa ukikosea sehemu usiharibu, kuna kurudi. Kwa hiyo wewe umeondoka hapa kwa vitambo, umevimba, umenijazia watu hapa. Mtaani nachekwa. Naonekana sifai, sina. Huyu kanizalilisha, huyu akuniambia mimi jogoo haruki mtungi kweli.
Hapa mume wangu. Kwanza nashangaa unapoteza muda kuongea naye.
Unajua mimi nitachukia hapa.
Yaani mimi unaponitibua hujui.
Hem, nishike kwanza.
Ah, mume wangu nakuamini. Kwani usingemtisha tu ngumi moja hapa kaondoka jamani, lakini mimi antia kichefuchefu. Ah.
Taua unajua. Nikiwaga na hasira nachanganyikiwa ujue. Ish, usinishike hivyo na enjoy.
Baby na wewe.
Baby jamani.
Ila msije mkawa mmerudiana.
Unataka kuniuzi sasa.
Mnapita pita huko barabarani hapa saa hizi, oh sijui nini nini barabarani huko mnakuja kukutana vichochoroni huko.
Mimi na misimamo yangu. Na ukitaka kuamini na misimamo yangu. Si umeona amerudi mwenyewe.
Hapo ndo napokuaminia.
Na mimi nimemvimbia kama WCB.
Hapo, yaani mimi hapo nakupendeaga hapo tu. Yaani msimamo wako wewe, niko peke yangu.
Angalia niko angalia. Ah. Sasa kuna mtu akupika mtoto kama wewe, mtoto mkali, mtoto nikikuangalia jamani mtoto kama shombe shombe, kama manka, mtoto mwembamba. Mtoto ziwa tastiti, sio la kubusti hili.
Wacha wewe. Ah, lenyewe.
Mama, kitu nyukwa hiki.
Lenyewe. We!
Hichi kitu nyukwa hiki.
We! Ni busti tena?
Ndio maana nakukubali.
Ni busti.
Ish.
Mayo ukifuta hivi majirani wakiona mume wangu watasema mimi na mume mwingine, ndio maana unafuta.
Eh? Hamna, niko na hofia kama umenichoma na meno, eh?
Ah.
Da. Eh. Ish.
Basi tuingie ndani mume wangu.
Leo zimejaa.
Hapa tu ndo hivyo au ndo mapenzi mubashara tena?
Zimejaa.
Ah, tuingie ndani.
Twende ndani tena. Katandike basi. Ish. Kudadadeki. Hapo ndipo mimi mnyama napoonekana na vimba. Natamba. Hakuna raha kama kupendwa. Wapea wote lazima wakomoe. Wanakaa tu wanaongeongea. Oh, oh, oh. Lakini mimi mnyama ndo shapendwa, mzigo umekuja kwa nikautia kwanza. Pa! Nikarusha pa, nikapiga kichwa ka. Afu nikautia hapa. Pa!
Mume wangu.
Baada ya kupiga nikapiga kichwa. Ka! Goli! Kama Mayele. Kuda dadeki. Endeleeni kushangilia wanangu. Mimi naenda kuua ndani huko. Hakuna kitu kizuri kama kupendwa. Tayari huko.
Daku wa paka huu. Ah.
Njoo bwana, unachelewa.
Wewe naye wa moto. Haya.